Majina anaitwa Hamisi Athumani Mkiwa.
Yuko wapi?
Amekuja hapa tena, yuko mama mmoja alikuwa yuko hapa akasema kwamba amezuiliwa, ameambiwa achangie damu chupa 2, ametoa mgonjwa wake chupa 4, anatakiwa atoe, na yuko hapa tena. Alikuja akatusumbua sumbua sisi hapa sasa hivi.
Kwa jina naitwa Ramadhani Hume, natoka kata ya Minyughe, tarafa ya Ihanja, wilaya ya Ikungi. Niko hapa leo, ni siku ya nne. Nimemleta mke wangu anaitwa Amina Ramadhani Limu. Alikuwa akijifungua na nishukuru amejifungua salama, japo amejifungua kwa changamoto kubwa sana. Ametokwa na damu nyingi kiasi kwamba ilimpelekea kwenye hali ngumu. Ameongezewa damu chupa 3. Lakini katika kuongezewa damu chupa 3 hadi sasa malipo ya kawaida, maana nimeambiwa malipo yapo ya aina mbili, malipo ya dawa na malipo ya vifaa tiba. Vifaa tiba nimeambiwa ndio damu. Sasa nimeambiwa zile chupa 3 zinatakiwa zirudi chupa 6. Minyughe ni mbali, ni urefu wa kilomita kama 30. Sasa kuwachukua watu kule, maana nimeambiwa nije na ndugu, kuwachukua watu kule hadi hapa ni gharama, mwenyekiti. Sasa nimekuwa nikishindwa namna ya kufanya. Nimezungumza hata na Mheshimiwa Kingu, anajua niko hapa maana ni mbunge wangu. Nimemwambia nimekutana na changamoto hii hapa, hata message zake zipo, akasema nitakusaidia. Sasa hadi sasa malipo ya kawaida ya dawa nimeyamaliza 56,500. Sasa imebaki sasa changamoto ya damu. Na damu mimi sina ndugu hapa. Sasa hili kwa kuwa umekuja, nishukuru kwa ujio wako, unisaidie. Sio mimi tu. Kuna mama wawili, namuita hivyo kwa sababu amezaa mapacha. Wako modi moja na mke wangu. Na yeye pia ameongezewa damu chupa 3. Ameambiwa alete watu 6 ili watoe wachangie chupa 6 aweze kutoka. Sasa hilo tumekuwa ni changamoto. Mimi nishukuru kiongozi hapa amesema kwamba damu ni bure kwa mama wajawazito. Sasa hili limenigusa kwa sababu tayari mimi ni mhanga.
Majengo haya mazuri na hela zinazotolewa, Mama Samia anataka huduma bora kwa wananchi wake. Sawa jamani? Sasa hii sitofahamu, hebu mganga mkuu tusaidie.
Ndugu mwenyekiti,
Limekaaje hili la chupa moja kwa mbili?
ni utaratibu ila kwa baadhi ya hospitali kama za mikoa na kanda na nini. Mwongozo wetu kwanza hausemi sana kuhusu kurudisha damu wale ndugu. Mwongozo unasisitiza uchangiaji wa kila mwananchi kuchangia damu, ili mradi afya yake inaruhusu kuchangia damu. Na faida zake ndio kama hizi, ambayo huyu akija ambaye anatoka mbali hana mtu wa kumsaidia pale pale, basi ile damu ndio inayotumika. Ndugu mwenyekiti, kama nilivyosema hata jana, mkoa wa Singida hadi sasa hatuna changamoto ya damu. Makusanyo yetu ya damu ni zaidi ya 100%. Tuna 105% ya makusanyo na ya damu. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Singida wanachangia damu vya kutosha, hata kitaifa tunaongoza kwenye ukusanyaji.
Unaona
Kwa hiyo changamoto hii kama ambavyo alisema mganga mfawidhi, tunapopata changamoto kama hizi ni vizuri kufika ofisini au kwa ustawi wa jamii kutoa hayo malalamiko kwamba mimi kwa sasa hivi sina uwezo wa kupata watu wa kuchangia, sina uwezo wa kuwaleta watu kutoka Minyughe wakaja kutusaidia. Kwa hiyo huyu anastahili kupata huduma kama inavyotakiwa. Ndugu mwenyekiti, hospitali ya mkoa tu yenyewe wamekusanya zaidi ya 103%. Hospitali ya mkoa wana maeneo yao ambayo huwa wanazunguka na kukusanya damu. Kwa hiyo damu wanayo. Kwa hiyo hayo ndio maelezo mafupi ambayo ningeweza kuyatoa hapa, na niombe sana wananchi ndugu zangu waweze kufika wanapopata changamoto kama hizo. Lakini pia tunaendelea kusisitiza kuchangia damu. Yaani lazima sisi ambao tuko vizuri sasa hivi tuchangie damu ili hao wanaokuja wanakuwa na changamoto ya hapa na pale basi waweze kupata damu hiyo wakati wanapohitaji.
kwamba damu ni hiari. Ukilala ukiamka asubuhi ukiona umekaa sawa, we njoo hapa, weka mkono. Na damu inayochukuliwa unajua sio kila damu, si ndio?
Salama.
Damu salama ndizo zinazochukuliwa. Wakigundua ni salama wanachukua, hata kama ni chupa mbili tatu unaziacha. Akitoka Minyughe au mama wawili aliyoko kule, Kampe hongera zake, mwambie mmoja ni Martha au ni Moses au ni Mama Samia Suluhu Hassan, vyovyote itakavyokuwa. Wasalimie sana, lakini ni bure. Tunaita ni bure. Ukweli ni bure, ameongea mganga mkuu hapa. Na Singida tumepata sifa ya kuongoza kwenye uchangiaji wa damu, tumekusanya nyingi. Kwani tutesane wenyewe kwa wenyewe? Sasa mimi mganga mkuu nataka niwaombee hawa walioko maudini. Hebu waruhusiwe Waminyugi aende akanywe supu huko. Kashapata mtoto, anasubiri kwenda kupata mzazi apate supu. Mama wawili akapokelewe kwa chereko chereko. Si mmewatibu vizuri? Si wamejifungua salama jamani? Waende wakamshukuru Mungu nyumbani. Ninaomba kwa kweli katika swala hili la damu, naomba sana nikuombe mganga mkuu. Nadhani uite waganga wakuu wote ili uzungumze nao, waende wakaongee na wenzao ili swala la damu, unajua yani kwa kweli ni jambo la sadaka. Ile ni sadaka kabisa. Mtu ametoa damu yake kwa ajili ya mtu mwingine bure. Hamkununua kwa wale watoa damu. Kwa nini sisi tuje tuanze kutesana huko? Kwa hiyo nilikuwa naomba sana swala hili, kama kuna kautaratibu kamewekwa, hebu kwenye upande wa damu karekebishwe kabisa, kwenye upande wa damu karekebishwe. Iwe ni damu, yani naomba iwe ni sadaka. Sawa mwanangu? Yani damu iwe ni sadaka, na unapomwekea mtu, yani kwa sisi wa Kristo tunasema ile ni sadaka ambayo Mwenyezi Mungu ameitoa. Uangalie hiyo sadaka kabisa, naomba sana. Unapomuona mwenzio hali ni mbaya, unapomwekea damu huku unamshukuru Mungu kwamba Mungu, naomba damu hii inayoenda ikamnyanyue mwanadamu huyu. Akitembea akirudi atakuombea na wewe. Ninaomba sana zile morning prayer mnazofanya, elezaneni mambo haya. Lakini na kwa wanawake waja wazito, ninaomba sana jambo hilo liangaliwe.